Zangu Waislamu, ndugu zangu Waislamu katika imani, leo hii nimeona jambo la kusikitisha na jambo ambalo wallahi mimi kama Muislamu, narudia tena, jambo lililosikitisha sana moyo wangu mimi kama Muislamu na Waislamu wengine ambao baadhi ambao wameziona hizi video na kwa baadhi ya watu ambao nimewatumia, kiukweli hili jambo limewakwaza Waislamu wengi, limewaudhi Waislamu wengi, na baadhi ya wengine maybe hawana sehemu ya kuyasemea. Sasa mimi niko na hii YouTube channel ambayo kila siku nimekuwa nikileta vipindi hapa mbalimbali vinavyozungumzia mada nyingi. Sasa nikaona hii ndio sehemu sahihi na sehemu husika ya kulifikisha hili jambo kwa watu ambao mnakuwa mnatutizama. Hii video mpaka sasa hivi bado hapa nairejea, yaani nazungumza lakini ipo hapo kwenye simu bado narejea kuitizama. Nairejea kuitizama kwa sababu gani? Kwamba wenzetu wa upande wa pili wa Kristo kuna video wameirekodi, na sio moja, ziko mbili. Kuna video mbili wamezirekodi kwamba wapo wanakwaya wamekaa kanisani kama unavyoona hapo, wapo wanakwaya wamekaa kanisani, wamevaa majuba, wanaume wamevaa vibakashia, umenifahamu eh? Wanamtaja Mwenyezi Mungu na maneno mengine kama unavyoyasikia hapo au kama unavyoona hapo. Sasa sijajua wao maudhui yao hasa yalilenga nini, lakini hata kama maudhui yao yalilenga kufikisha ujumbe huo, ujumbe mmetumia njia gani ya kuufikisha? Kwa sababu mimi siku zote hata ninapokuwa nazungumza hapa, kila siku nasema kwamba maongezi yangu ambayo huwa nazungumza hapa si mtukane mtu wala sikashifu kitu. Mimi nikija hapa nakuja na statistics, nakuja na hoja za msingi ambazo ni mtu yeyote ukimuuliza ni hoja ambazo zinaelezeka na kujengeka. Sijawahi kutukana dini ya mtu hata siku moja katika ongea yangu. Sasa lakini kwa hili majambo ambayo wanayoyafanya ndugu zetu hawa, wallahi sijui wametumwa na nani au hatujui lengo lao haswa ni nini, yani mnataka nini yani, au labda ni kitu gani ambacho nyinyi mnakitaka. Hiyo video ya pili ambayo unaiona, maana hizo video kwaya ziko mbili. Hiyo video ya pili wanaimba kabisa kwamba Waislamu wameelekea, wanaswali kuelekea Maka, wanaomba kuelekea Maka katika Al-Kaaba ambapo kuna jiwe jeusi, ambalo jiwe hilo eti sisi ndo tunasema kwamba lile jiwe jeusi ndo Mwenyezi Mungu. Subhanallah. Hebu nionyesheni video ambayo ustazi amekaa sehemu anazungumza kwamba Al-Kaaba ndo Mwenyezi Mungu alipo au ile jiwe jeusi ndo Mungu alipo. Nionyesheni sehemu katika Qur'ani, sehemu yoyote iliposema kwamba lile jiwe jeusi ndo Mwenyezi Mungu ni wapi? Lakini mnajitungia vitu ambavyo hamvifahamu, mnaongea tu kwa sababu mmepata mhemko ya kuzungumza, basi mnajisikia tu mzungumze the way nyinyi mnavyotaka. Sasa ndugu zangu, mambo hayako hivyo. Kama mmeshindwa kushindana na mimi kwenye hoja au na watu wengine na kina Mazinge, kina Dr. Sule, mmeshindwa kushindana nao kwenye hoja, semeni. Yaani hoja mmezishinda, okay, sawa, semeni bwana, tumeshinda, tunasalenda, tunaonyesha mikono juu. Lakini sio kwenda kukaa kutunga nyimbo ambazo hazieleweki. Mnawafundisha nini watu wengine? Kiukweli jambo ambalo mmelifanya kiimani, mnajidhalilisha. Yaani kiimani kabisa mnajidhalilisha. Kwa sababu huwezi kwenda kuongopea umma, huwezi kwenda kuongopea watu kwamba Waislamu wanaswali kuelekea jiwe jeusi. Hamna katika kitabu cha Mwenyezi Mungu katika Qur'ani kimesema hicho kitu. Hakuna hicho kitu. Maka ina, yani historia ya pale Maka kwenye Al-Kaaba inajulikana, historia imeanzia wapi? Historia imeanzia kwa baba yetu wa imani Nabii Ibrahim. Hivi leo hii nikiulizeni ninyi swali ambao wenyewe mnazungumza hivyo, Nabii Ibrahim baba wa imani alikuwa dini gani? Je, ninyi hamumjui Nabii Ibrahim? Nyie leo mko wapi? Mbona mko mbali na alipokuwa baba wa imani Nabii Ibrahim? Then mnakuwa mnakuja mbele na mnatoa nyimbo zenu, oh, Waislamu mmedanganyika, mnaswali kwa kuelekea kwenye jiwe jeusi, mnasema jiwe jeusi ndio Mungu. Hivi vitu ambavyo mnavisema ama ambavyo mnakuwa mnajaribu kudanganya katika jamii, kwa sababu nasema mnadanganya katika jamii kwa sababu na ushahidi, ni mambo ambayo yako wazi katika vitabu vyetu vitukufu vya dini. Hivi leo hii mashehe wakae kanisani au watu no, eti kanisani, watu wakae msikitini, wakae pale wavae mnavyovaa nyie, au wavae kama wachungaji wanavyovaa, au wavae kama masista wanavyovaa, wakae waanze kuimba Yesu sijui kafanyaje kafanya, mtajisikiaje nyie? Alafu ubaya zaidi wao wanaongea uongo kama mlivyouongea ninyi. Je, ninyi mtajisikia vipi? Mtakaa kimya muache kuipambania dini yenu? Hivyo kwa hiyo sisi na Waislamu wenzangu tutasimama kidete kuhakikisha vitu ambavyo mnakuwa mnaviongea kwa umma, vitu ambavyo sio vya kweli, tutasimama kidete kukemea vitendo hivyo na sio vitendo vizuri. Kwa hiyo mimi pamoja na Waislamu wenzangu ambao wanaonizunguka walipo katika YouTube channel yangu, tunaungana kwa pamoja kukemea vitendo kama hivyo mnavyovifanya. Sio vitendo vizuri, kwa sababu hata leo mkafuata ushahidi mnao kwamba sisi tumesema Al-Kaaba ile jiwe, eti Al-Kaaba kuna jiwe jeusi, jiwe jeusi ndio Mwenyezi Mungu. Ni wapi vitabu vimezungumza vitabu vya Mwenyezi Mungu? Wapi? Lakini mkishatandikwa maswali hamna sehemu ya kupindukia na sehemu ya kujitetea, ndio mnapokuja kutoa vitu ambavyo sio vya kweli. Kwa hiyo naombeni hizo video mlipoziposti mzifute. Naombeni chonde chonde, mlipoziposti hizo video mzifute. Najua taasisi zipo, taasisi za dini zote mbili hizi. Ziko taasisi hizo za dini ambazo zinasimamia sheria za dini zote. Endapo mtu amekiuka sheria na taratibu, basi hii taasisi ambayo inasimamia hizi taasisi zote za kidini, basi ichukue sheria, ichukue mkondo wake, lakini sio kuja kuzungumza vitu kama hivyo na kufanya vitu kama hivyo mlivyofanya, alafu mbele ya waumini. Sasa pale mmevaa mavazi ya kujistiri vizuri, kwa hiyo yani cha kwanza, yani kuna mambo hata sitaki kuyazungumza, taonekana kama nawakosea adabu. Kwa hiyo mimi ndio hayo nilikuwa na kuyasema. Naombeni mlifanyie kazi ili nililolisema na.